Yes, maswali ni mengi sana. Tufanye kitu gani? Tudumishe kitu gani? Tuboreshe kitu gani kwa Taifa Stars au kwa taifa la Tanzania katika michuano tofauti ya kimataifa? Jana tumetoa sare dhidi ya Zambia na umekuwa ni mwendelezo mbaya kwa Taifa Stars. Je, ni kitu gani ambacho tunatakiwa kufanya? Maoni gani tunatakiwa tuyakusanye kwa wadau? Wewe ukiwa kama mdau vile vile una maoni gani kuhusiana na Taifa Stars? Basi hapa tunakaribisha Kijiweni. Hii ni Mdau Kijiweni. Karibu sana mtazamaji wa ZamaradiTV ndani ya Mdau Kijiweni. Langu jina ni Ibrahim Kemia. Unaweza kupita katika ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter. Mimi natambulika kama Kemia_TZA, lakini usahau kupita katika kurasa zetu mama za Instagram pamoja na Twitter au pamoja na YouTube. Tunatambulika kama ZamaradiTV. Fanya kusubscribe, lakini vile vile shusha comment kupitia upande wa Instagram, utakuwa umefanya kitu bora zaidi. Bwana, leo tuko maeneo ya Kinondoni Manyanya na Mdau Kijiweni imesheheni hivyo au imepewa baraka na wadau wa Kinondoni Manyanya. Tutapata kusikia mengi sana kutoka hapa Kinondoni Manyanya, na mada kubwa ambayo tumeweka mezani au kwa sisi tunaita mjadala ni kuhusiana na Taifa Stars. Ni kitu gani ambacho tunatakiwa tufanye, kitu gani ambacho tunatakiwa kuboresha, kitu gani ambacho tunatakiwa kufanya ili timu ya taifa isiwe triple shamba, triple garage. Niko na wadau wangu atazungumza mengi sana. Tuna mjadala, lakini vile vile kona ya mchambuzi itahusika ndani yake, bila kusahau swala pap, kwa maana ya kuchangamsha ubongo kidogo, kuwaona wadau, je, wako sawa katika swala la soka. Twende break, tukirudi tutakuja kuanza mjadala wetu rasmi. Tumerejea na kama ilivyokujuza hapo awali kwamba tuko Kinondoni Manyanya na hii ni Mdau Kijiweni, na mjadala ambao tumeweka hapa ni kuhusiana na Taifa Stars. Ni kitu gani tunatakiwa tufanye ili gari isiende trip shamba trip garage. Niko na wadau wangu hapa. Bwana, kwa kuanza mimi nataka nianze na dua kwa share hapa.
Ndio.
Bwana, salama kabisa.
Nashukuru.
Kheri.
Kama kawaida.
Bwana, mada nadhani kama ulivyosikia, sisi tunaita mjadala wenyewe hapa. Mdau Kijiweni kuhusiana na Taifa Stars. Wapi tunafeli, wapi tunakosea? Mbona malalamiko yamekuwa mengi sana? Tunaona kama Taifa Stars haisogei mbele. Tunapiga hatua moja mbele, tunarudi nyuma hatua tano. Nini kinasababisha tuwe katika hali hii?
Tatizo kubwa katika timu ya taifa kwanza. Yani kitu ambacho lazima sisi tukielewe kwamba mpira ni kitu gani. Unajua sisi hata sisi mashabiki wenyewe.
Watu unaweza umeongea hivyo lakini tumesahau kidogo majina. Shehe wangu wanakutambua kama nani hapa Kinondoni Manyanya? Malwata ni nyinyi. Ukikuta vibagashia kama hivyo unakuta ni Malwata tu
Mimi sio Alwata, ni hii vazi tu. Mimi naitwa Abdul Kambaya.
Yeah.
Lakini nataka niwafahamishe Watanzania wote. Lazima kwanza tujue mpira ni kitu gani. Sio tunaleta lawama katika sehemu ambazo hazistahili kuleta lawama. Sisi wenyewe wa Tanzania au taifa letu, mimi naona bado halijajiwekeza kabisa katika kujikita katika masuala ya mpira. Na ndio maana leo sisi tunaangalia mchezaji ambaye ametoboa mwenyewe, akija huku akicheza tofauti kidogo, watu tunamlalamikia kama Mbwana Samatta, kila mtu anamlalamikia kwamba oh, huku anacheza vizuri lakini huku hachezi kujitumikia.
Lakini wewe muono unauonaje? Samatta yuko hivyo watu wanavyosema au yuko tofauti?
Kwa jinsi inavyoonekana mpaka watu wanaongea lazima wasikize watu wanachokiongea kwamba jinsi anavyoonekana Samatta haonekani kama anacheza mpira ambao kama tunavyoona wenzetu wanapocheza, au haonekani kama anacheza mpira ule wa huko Ulaya anaocheza. Anaonekana anacheza mpira wa kawaida kwa sababu yeye anapocheza huko Ulaya hachezi na watu kama hawa.
Watu gani hao wanacheza nao Ulaya tofauti na hao, sana miguu miwili na sita miguu miwili.
Sawa, unajua sikia nikwambie ndugu mwandishi. Samatta huko anakutana na watu ambao ni viwango. Unaelewa? Ikipigwa pasi inapigwa pasi kwa kiwango. Hapa mchezaji anapiga pasi kama anafunga goli.
Yaani kwa mshuti au?
Pasi inapigwa shuti. Atacheza vipi? Na mshikaji kashazoea kwa sio mipira na mpira lazima tujue na sisi mpira, kwa sababu si wote vijana, kila mtu anajua kucheza mpira. Au sio bwana, mpira unafundishwa na inategemea na kufundisha mpira nani. Samatta akakutana na makocha wengi, akakutana na watu kibao. Akakutana na watu wenye nidhamu ya mpira, akakutana na watu wanaijua mpira. Amecheza na timu ambazo watu wenye viwango kama sijui Liverpool, sijui nani, sijui nani. Kwa hiyo mpira wake unakuwa tofauti na sisi tunavyocheza mpira wetu wa kibutubutu unakuwa tofauti, ndio maana tunaona mchezaji aperform. Lakini tungepata timu nzima kama Samatta, mimi nadhani hivi vilio vyote vingekuwa.
Wewe unafikiri ni mchezaji gani ambaye ukimwangalia kwa timu ya taifa unaona huyu hatoshi bado kucheza timu ya taifa?
Siwezi kumtaja mmoja, timu nzima mbovu.
Timu nzima.
Siwezi kumtaja mmoja.
Timu nzima, yani kwamba swala la kujipanga, wewe unavyoona ile timu yetu, mfano labda tunaweza tukacheza na Brazil, mfano tumeingia World Cup, tunaweza tukacheza na Brazil au tunaweza tukacheza na Ujerumani.
Tunacheza nao, kwa nini tusicheze nao? Kwa nini si Brazil hatuja kucheza nao? Si Brazil hatuja kucheza nao?
Mechi ya kirafiki na tumefungwa 5 na 5-1, ile moja tumeshangilia kama tumeshinda sisi 5. Kwa sababu gani? Wale wanafanya mazoezi, sisi kwetu mechi. Lakini bara lako umeliona. Je, wale wangesema na iwe mechi tungepigwa 10 au 10.
Kwa hiyo wewe unasema kwamba at least tuongeze ubora wa wachezaji.
Ubora unapatikana hivi. Yaani kwamba lazima serikali iangalie kwamba tunawekeza katika mpira, lazima kuwe na mifumo na misingi ili wapatikane vijana wanaoweza kucheza mpira. Ili na sisi, au sio bwana, nchi za nje huko nao wavutiwe katika akademi hizo, katika timu hizo. Sije kusikia mimi mtu amesajiliwa hapa under 20 labda amesajiliwa aende akachezee timu fulani. Mtu akaenda huko maana jitihada zake binafsi, kaenda Mbagala akacheza, kaenda Kifa akacheza, kaenda wapi kacheza, kachaguliwa hapa, akafanya hivi, kafanya hivi, mpaka anakuwa juu ndo anaenda kuchezea juu. Ina maana akaenda kuchezea juu na umri wake yenyewe ushamtupa mkono. Lakini kama ingekuwa serikali imewekeza katika misingi fulani ya wachezaji, yani kwamba utakuta bwana mdogo tu anaujua, ana nidhamu, anaelewa, ina maana kufundishika ni rahisi. Lazima tupate timu ya taifa iliyokuwa nzuri.
Bwana, mimi nimepokea maoni yako, nikabidhi hiyo kipaza.
Hapo.
Tuje kwa master hapa.
Kiongozi.
Karata ya pili imedondoka kwako wewe ndugu yangu hapa.
Ndio kaka.
Unafikiri ni sehemu gani tunadondoka? Ni sehemu gani tunahitaji kusakafia kwa zege imara timu yetu iweze kufanya vizuri? Na sisi tuwe kama Zambia, tuwe kama Kongo. Pindi tunavyoiona Kongo ina kina Fiston Kalala Mayele, kina Inonga Baka, kuna wachezaji wengi sana wanacheza nje.
Sawa sawa.
Tufanye kitu gani sisi kama Tanzania, ukiwa kama mdau?
Bwana, kwa jina naitwa Saidi Shabani.
Isogeze hii hapa ya.
Kimpira wetu wa Kitanzania, kwanza kujituma ni kitu cha muhimu katika mpira. Hata kama una timu mbovu, ila unatakiwa uonyeshe hamasa kama mimi nina uchungu na timu yetu ya taifa, au wengine waliokuwepo nyuma nao wanapolia kama wewe. Unaona kitu kama hicho baba? Si timu ya taifa hatuna uchungu. Na hatuna uchungu vipi? Ustaa mwingi kwa mchezaji mmoja mmoja, hicho inatukosti. Alafu tunachukulia uzoefu. Bwana yule kacheza mechi nyingi sana za kimataifa, basi hata tukimweka pale kwenye namba yake hii atafiti.
Wakati tunakosea.
Tunakosea. Kuna vijana wadogo damchanga, michuano kama hii ya kombe la dunia, wao ndio wanatakiwa waonekane.
Sasa mimi mfano, mimi nakuuliza swali. Mfano wewe ndio ungekuwa labda ndio kocha wa timu ya taifa.
Ndio.
Sawa eh? Au wewe ni mdau tu ambaye mkubwa mkubwa, au hata hapo ulivyo sasa hivi.
Ndio.
Wewe utakubali under 20 ende kacheza michuano ya AFCON afu usimwone Mbwana Ali Samatta, usimwone Nova Dismas, usimwone Mzamiru Yassin, yani utarizika?
Inategemea baba. Najua inategemea katika soka, usiweke 100% Mbwana Samatta akiwa sehemu ile pale, mimi ndo nitapata ushindi. Mpira uko hivyo. Mpira uko hivyo.
Jana unahisi tumekosea wapi mechi dhidi ya Zambia?
Jana tulichokosea kwanza, kwa mimi sio kama namchukia Samatta. Mimi simchukii Mtanzania mwenzangu, na hamna kitu ninachokipenda kama mpira.
Umchukii wewe Mtanzania mwenzio. Ndio.
Umeona? Mimi kwa sababu mwenyewe nishacheza mpira na ujua. Ila kwa mpira wa jana walivyocheza Taifa Stars, wamecheza chini ya kiwango, na kuna wengine walikuwa wanaonyesha hamasa kama ile mechi walikuwa wanaitaka kweli, ila kuna watu wachache wamefelisha ushindi wetu.
Ukipewa nafasi sasa hivi ya kumshauri kocha wa muda Hemedi Morocco pamoja na Juma Mgunda, ni kitu gani ambacho utawashauri kuelekea katika mechi inayofuata dhidi ya Kongo?
Mimi kwa kocha Juma Mgunda, mimi nampigia makofi, kafanya vizuri kwa mechi ya jana, ila kitu alichofelishwa ni wachezaji kujiona mimi kama mimi, ustaa nini ndio kilichotufelisha sisi.
Mimi mawazo yako nimeyachukua na nadhani hata watazamaji wa ZamaradiTV sasa hivi wanakutazama vizuri kabisa kupitia channel namba 413 Azam TV. Umetoa maoni yako vizuri. Brother, una lolote? Najua utakuwa na lolote. Kamatia tu hii. Kwema kabisa. Mimi nikutambua kwa majina yako kwanza.
Kwema. Kwa majina naitwa Hamidu Shabani Magembe.
Mdau wa soka.
Mdau wa soka, naomba nichangie kidogo vitu kama vitatu.
Ndiyo, karibu.
Ujue football ina hatua zake. Mimi naweza nikaanza kwanza na ligi yetu. Ligi yetu inasifiwa tu kwamba ni ya tano kwa ubora Afrika, lakini haizalishi wachezaji ambao wana deserve kama ligi ni ya tano Afrika.
Unamaanisha?
Kwa sababu ukiangalia viwango vya wachezaji wengi wa Tanzania bado yani hawajapevuka. Kitu cha kwanza.
Mi ujue mkisema hapo viwango vyetu wachezaji wa Tanzania bado, wakati hawa wachezaji hawa kwenye mechi za klabu bingwa wakiwa na vilabu vyao ndio wachezaji ambao wanaonekana bora. Tunamsifia Shwaboy, tunamsifia Mudasiri kwenye mechi za kimataifa, Bakari Nondo, Ibrahim Bacca, ndio hao ambao wanacheza timu ya taifa.
Sawa, ni mmoja mmoja, kwa sababu ukiangalia kama tutolee mfano Young Africa au Simba Sports Club.
Tunakosa quality ipi?
Sisi Tanzania tuna baadhi ya maeneo ambayo tuko vizuri, lakini ukiangalia midfield zetu ni watu ambao yani hawawezi kupush timu, yani kuisogeza timu kuipeleka final third. Yani ni watu ambao hawana unyumbulifu, hawana ubunifu. Kwa mfano Young Africa viungo wake, mfano wale wakina Pacome, Aziz Ki, Maxi, unaona kabisa ni viungo ambao wana accurate ya hali ya juu ya kupeleka mpira mbele. Tutolee mfano game ya jana. Game ya jana na Zambia, Tanzania tumeikamata game, au sio? Mpaka jamaa wakaenda wakapata red card, wakawa pungufu. Lakini kipindi cha pili game plan ya kocha mimi nashindwa kuelewa kwamba alitumia game plan gani, kwa sababu unaona kabisa kwamba yani walioko pungufu walikuwa wanalazimishwa kukaa nyuma.
Mpira unatembea.
Yani wenyewe wanalazimishwa kujilinda zaidi kuliko wale watu ambao wako pungufu. Angalia viungo wetu nani, Himid Mao, Mzamiru, yani ni viungo ambao hawana jicho.
Mzamiru Yasin.
Angalia wakipata mpira hawaangalii mbele, wanaangalia nyuma kwa Baka na Mwamnyeto. Umeona? Mimi nilivyoangalia kama dakika 10 za kipindi cha pili, nilijua kabisa Taifa Stars inakwenda kupoteza au kusuluhu.
Acha bwana. Yaani pamoja na kadi nyekundu yao.
Kutokana pamoja na kadi nyekundu. Kwa sababu gani? Tunacheza sana nyuma. Angalia kocha Avram Grant aliangalia akaona hapa tuko pungufu, tufanye Daka peke yake acheze mbele, kwa sababu yeye anaweza kucheza na mabeki wote wale na akawasumbua. Tufanye ili gepo la mtu mmoja kukosa mtu mmoja, tufanye kama vile tuko kamili, tuchezeni mpira. Kwa wale jamaa walichokuwa wanafanya kwenye kurudi kujilinda, unakuta safu yao yote watu watano wapo nyuma, alafu kwenye kwenda kushambulia wanaenda tu watu kama wanne, lakini wanasumbua pale. Sasa game plan ya kocha ilikwama, watu wako pungufu, wao ndio ilitakiwa wakae nyuma kulinda, lakini sio sisi. Ushaelewa bana?
Hiyo ya pili, hey.
Hiyo ya pili.
Pointi yako ya tatu
Pointi yangu ya tatu, hawa wachezaji wetu wa Kitanzania hawajitumi.
kama alivyosema brother hapa.
Ujue bro, ukishaona mtu yuko pungufu vile, yani haitakiwi ucheze mpira kifaza. Yani ni watu ambao wanajifikiria sana kutoa pasi. Yani mtu anaweza akapokea mpira, gepo la kutoa pasi lipo, lakini anajifikiria mpaka watu wanaweka, mpaka watu wanarudi wana block, yeye anarudisha mpira nyuma. Yani hawapo sharp. Na pia kwenye selection ya kikosi, mimi naweza nikasema kwamba Hemedi Morocco jana kuna kama kitu fulani hivi ambacho wamezingua.
Kitu gani iko?
Jana Samatta angemtoa tu mapema.
Wewe ungekubali?
Kwa sababu kashacheza dakika fulani na kaonyesha kwamba
Kwa sababu mechi iliyopita dhidi ya Morocco, Bwana Ali Samatta alitolewa na Adel Amrouche.
ndio.
Baada ya kutolewa pale, tuliona mashambulizi mengi sana yakija langoni kwetu, na moja ya watu ambao walikuwa wanazungumza, moja ya wadau ambao walikuwa wanazungumza ni kwamba kumtoa Mbwana Ali Samatta kulisababisha timu pinzani kuwa, au amini Morocco mabeki wake kuwa kurelax na kuanzisha mashambulizi wakiwa nyuma, wakiwa wametulia.
Sawa sawa sawa.
Jana kama angetoka Mbwana Ali Samatta ikaudia hali ile ile, tungelia na kocha tena.
Sasa unaona Mbwana hajatoka, lakini bado watu kule walikuwa wanakaa na mipira. Na hata Mbwana alikuwa akipata mipira akidribble hana madhara.
Haonyeshi.
Weka nyundo ya mwisho, nini kifanyike?
Cha kufanyika kwanza, ligi yetu ya Tanzania iboreshwe. Kwa sababu ujue mpira wa bongo Sana sana unaendeshwa na watu wengi ambao sio watu wa mpira. Hapo ndo tunapokwama brother.
Kwa hiyo watu wajua mpira.
Yani mapenzi ni mengi.
Watu wa mpira wakoje? Ile neno jua watu wa mpira, ile neno watu wa mpira liko
Watu wa mpira wanajulikana. Mimi nitakutolea mfano, Ali Mayai ni mtu wa mpira.
yupo kwenye naili, kwenye uongozi.
Nani Tenga ni mtu wa mpira.
Yupo.
Lakini mimi sitaki kutaja watu. Kuna watu wanaongoza mpira.
Ah, sawa umewataja.
Hao watu wengine mimi sitaki kuwataja. Kuna watu hao nimewataja.
Au umewataja lakini au wataji kwa mabaya.
Hao wengine sasa wanaongoza mpira afu sio watu wa mpira. Mimi sitaki kuwataja.
Hutaki kuwataja.
Mpira brother, mpira hata huko kwa wenzetu unaongozwa na watu wa mpira.
Unawaweka rohoni. Sikia mimi baada ya kuzima hizi kamera utanitajia watu ambao sio watu wa mpira.
Poa. Na mapenzi kibao.
Uko tayari?
Usiendekeze mapenzi kwenye soka.
Wanayo. Umemaliza.
Sawa.
Bwana, nipate muda wa mwisho kabla sijaenda break. Kaka hapa.
Na mimi naitwa Salum Ramadhani. Mimi sina mengi.
Yenyewe kidogo nikusikie.
Sina mengi. Wenzangu wameshaongea na maana nataka kuongea mimi, wenzangu washaongea kuhusu timu yetu ya taifa. Timu yetu ni nzuri.
Wewe hapo. Yaani wewe uko tofauti na watu wote hapa.
Kwa maoni yangu. Kwa timu yetu ni nzuri.
Sheka kakata jicho huyo. Yaani kakuangalia.
Huyu mwanangu hana tabu.
Timu yako nzuri na unaona kabisa inaenda kufanya vizuri.
Timu yangu ni nzuri. Na mimi kiwango cha jana nimelizika. Nimelizika, ndio uwezo wetu ule pale ule. Hakuna uwezo mwingine zaidi ya ule. Ule ndio uwezo wetu. Tukisema sio tuanze kumlaumu nani, sio nani, hapana. Ule ndio uwezo wetu. Hayo ni maoni yangu mimi.
Bwana, jamaa amemaliza hivyo kwamba hayo ni maoni yake yeye, anaona kwamba ule ndio uwezo wetu na hata tujitutumue vipi, hata tuongeze msuli vipi, pale ndio ambapo tumefikia. Bwana, umetoka kusikiza nondo hizi kwa dakika hizi za mwanzo kabisa. Tunaenda break. Tukirejea tutarudi na mchambuzi au kona ya mchambuzi, na leo tuko na mchambuzi wa kitaa hapa. Kumbuka kwamba wachambuzi wengi wanatoka kitaani hapa, na leo tuko na mchambuzi wa kitaa hapa, tutakujulisha na utasikiza fakti zake, utasikiza nondo zake kutoka hapa Dau Kijiweni. Yes, tumerejea tena na kama alivyokujuza hapo awali kwamba tukirejea tutarudi na kona ya mchambuzi, na leo kwenye kona ya mchambuzi tunaye mdau hapa na tutasikiza nondo zake, tutasikiza fakti zake. Unaweza ukawa hujazielewa au umezielewa, lakini ndo kona ya mchambuzi na ndo mchambuzi ambaye tumemkuta Kinondoni Manyanya. Wengi wanaamini fakti zake, wengi wanaamini misemo yake, wengi wanaamini mitazamo yake huwa inagonga engo, na sisi leo hapa tumemulika. Eh bwana, kwema ndugu yangu, nisogeze maiki vizuri nikusikie.
Kwema kwema, habari za kwema kwema, habari za kazi.
Kama kawaida.
Naam.
Hivi unaamini ni kitu gani ambacho huwa unazungumza? Jina lake ongo. Tukutambue kwa majina yako kaka.
Bwana, jina langu naitwa Selemani Lupaso.
Selemani Lupaso.
Lupaso.
Hii Benjamin Mkapa ndo nyumbani huko huko.
Kule kule. Na kijiji ndo kile.
Bwana, leo katika kona ya mchambuzi tuko na Mr. Selemani Lupaso au mwite tu Benjamin Mkapa kama utarizika wewe mwenyewe.
Naam.
Kwa nini unaamini kwamba ukizungumza kitu watu wanaamini sana hapa kijiweni?
Basi wameamua kuwa hivyo. Yes.
Na wanaamini nondo zako. Na unawapa nondo.
Nashukuru.
Bwana, unaamini ukiangalia unaona Taifa Stars tunakwama wapi?
Naam.
Sasa tunataka jicho la kiuchambuzi sasa, ukiwa kama mchambuzi wa mtaa, mchambuzi kutoka kitaa.
Mimi nadhani mambo mengi yashaongelewa sana.
Wata kupiga zile lengo zako za kichambuzi zile.
Mambo mengi yashaongelewa sana sababu kuna huyu mwamba kaongea huyu. Mimi siko mbali sana na huyu Salumu.
Timu nzuri.
Timu yetu sio mbaya. Ila Watanzania tunapenda tupate kitu ambacho labda Morocco anacho. Unaona?
Umezungumzia ubora wa ligi. Ligi yetu iboreshwe kwenye ubora, kwenye eneo gani zaidi?
Mimi hapo naweza nikasema bado kutumia wachezaji 12 wa kigeni inatukosti sana.
Hilo tatizo hilo.
Bado inabidi timu nyingi hata watano basi.
Wanatosha.
Yeah.
Wewe shabiki ya timu gani?
Mimi mshabiki wa Simba.
Simba Sports. Ukiambiwa ubaki na wachezaji watano, unaweza kubaki nao wengine ukawaacha?
Kwa kuboresha timu ya taifa mimi niko tayari, mimi Mtanzania.
Tumwache nani Simba pale wabakie watano?
Sasa unaona kama tunakuwa na chama anakwenda kupiga kona yeye ambayo inatuzuru sisi.
Mimi naomba nichangie.
Sasa afadhali akacheze kwao.
Serious.
Yaani Kwa hiyo
Tanzania bwana. Watu watano, yaani huwezi kuchukua wachezaji 12. Unachukua timu kama Simba Sports utakuta first 11 ya Simba ina wachezaji 7 wa kigeni. Pale uwasaidii wa Tanzania. Sababu Tanzania sisi Simba ambaye ana uhakika wa namba ni Shabalala. Lakini sasa hivi hata Manula mwenyewe akirudi hapa inabidi ana survive kupata namba. Kwa hiyo pale bado hatumsaidii Manula. Kuna wenzetu tayari washajipata. Si bado tunajitafuta. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe wavumilivu. Tuendelee kusupport timu yetu.
Mdau, kuna mdau mmoja hapa kama sio shekhe hapa atakuwa huyu, alisema kwamba quality ya wachezaji imekuwa ndogo sana tofauti na mataifa mengine. Morocco kuna wachezaji wengi kutoka nje, Kongo vile vile kuna wachezaji wengi kutoka, na sio madaraja ya chini. Unakuta mtu anacheza French Ligue 1, mtu anacheza EPL, anacheza Bundesliga.
Ndio.
Lakini kwetu sisi unakuta mtu kama Haji Mnoga anatoka ligi daraja la tatu.
Ndio.
Unaamini mawazo ya shekhe hapa yanalingana kabisa na timu yetu ya taifa, kwa maana ya quality ya wachezaji imekuwa ndogo sana kushinda mataifa mengine?
Of course hiyo pia inaweza likachangia kwa kiasi fulani, lakini kutokana na jinsi soka letu la Tanzania si wenyewe tunalijua. Tukirudi kwenye vilabu vyetu kama Simba Sports ndio timu ambayo watu wanasema imefanya vizuri sana mpaka tunafika robo finali. Unajua kuna wenzetu wacheza finali, yaani kuingia finali kwao ni kawaida.
kawaida tu, Kama Simba kuingia robo finali,
mafanikio yetu ni robo finali, lakini huko nyuma Simba ilikuwa inakula 5-5 mpaka inafika robo finali. Kwa hiyo mimi nina imani hii AFCON inaenda kutupa kitu.
Watu wanasema AFCON ya pili tunaitazama hivi hivi.
Kwangu naweza nikasema ni ya tatu.
Yaani ya pili kwa sisi hapa ya pili.
Kizazi chetu ya pili. Bado tuendelee kujifunza. Sababu hata Zambia wale washai kuchukua AFCON, sio taifa dogo. Kwa hiyo yale maswali yalikuwa tunaulizwa jana kipindi cha pili, yule jamaa aliokaa kwenye benchi. Yaani kwangu mimi naona bado tuna safari ya kutafuta kocha ambaye anaweza kutusaidia.
Hapo hapo kwenye kocha, mataifa kama matano kama sio sita katika michuano hii ya AFCON makocha wake ni wazawa.
Ndio.
Aliou Cisse, Song, ukienda Morocco wengi sana ni wazawa. Na sisi tupate mzawa.
Hapo hapo ulipo. Mimi bado namuona yule wa Senegali kama kidogo anatija, lakini kwa huyu Songi mimi bado naona bado ndo
si mzawa naye kapewa.
Ndo wale wenyewe pia wana survive katika eneo hilo. Wamemwamini Songi, lakini timu yao si unaona inavyo survive.
Kwa hiyo sisi tupate kocha wa aina gani?
Sisi tutafute kocha ambaye hata kama awe mzawa awe wa kigeni, lakini kocha ambaye anaweza kutuondoa.
Umesikia wazo la Mr. Miwani hapa? Anasema tuchukue Gamondi.
Of course mawazo yake tunaweza tukayapokea tukayafanyia kazi.
Wewe unaamini Gamondi anatosha?
Hatumjui Gamondi bado.
Unajua? Yaani
alisema watu hawajui mpira.
Katika hao majina wakutajia baadaye akutajia na la.
Mechi ya jana kwangu mimi bado sijalaumu wachezaji. Wachezaji wamefanya kila wanachotakiwa wafanye, ila bado tuliangushwa na watu walioko kwenye benchi la ufundi. Serious. Yule jamaa yule katoka Chelsea sijui nini kakaa pale mnaonekana mzee. Yule ndo katumaliza
Yule ndo katumaliza.
Ile mechi imemalizwa na kocha ujue.
Avram Grant kamaliza ile mechi. Bwana huyu mchambuzi anaongea mchambuzi wa kitaa ujue.
Yaani Kwangu mimi Kila mchezaji alitoa aling'ata meno.
unampata vizuri. Kuna swali nataka umuulize. Bwana, kuna swali Kuna swali nataka uulizwe huko. Bwana mchambuzi wa kitaa anauliza swali hapa na mdau wake.
Bwana mimi swali langu nataka nimuulize. Yeye anampa lawama kocha. Kocha kafanya nini mpaka amekuja kupewa lawama?
Kocha wa timu ya Taifa Stars.
Yes, Taifa Stars.
Bwana umempa lawama kocha eh? Majibu.
Majibu nini unajua? Wakati mwenzake anafanya sabu Ya kumpushi yeye. Na yeye alitakiwa afanye sababu ya kuendelea kumpushi, sababu wale wako wachache. Kwa hiyo ilikuwa bado sisi tuna nafasi ya kuendelea kuwamiliki wale.
Sawa sawa.
Kwa nini wale walionekana wengi, sisi ndo wachache? Bado tunarudi kwenye benchi la ufundi lilifanya kosa. Sasa yawezekana unaweza ukaniuliza swali labda hatuna wachezaji ambao kama huyo aliongea mada moja nzuri kwamba wachezaji wetu kidogo walituangusha. Kuna sehemu aliongea kweli, viungo wetu jana hawajafanya kazi inavyotakiwa. Huwezi kuwa nyinyi mko 11 alafu mkawa mnatembea, alafu watu ambao wako 10 wanakimbia. Unaona? Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wa katikati pale walisumbua kidogo, waliangusha timu.
Kosa hilo. Bwana, mimi nikushukuru sana mchambuzi wa kitaa.
Unaona? Asante kwa
Bwana, hii ilikuwa ni kona ya mchambuzi na mtoto kumsikiza Bwana Suleiman Lupaso akitoa uchambuzi wake kuhusiana na mechi ya jana, lakini vile vile kwa Taifa Stars ni kitu gani ambacho tunatakiwa tufanye. Tunaenda break, tukirudi tutakuwa na swali la pap, na hili litaenda kuchangamsha ubongo kidogo kwa wadau wangu hapa. Wako sawa, wako faster kwenda kujibu maswali kuhusiana na soka. Tutarejea. Tumerejea na tutakuwa na swali moja au mawili kwa wadau wangu. Kwa yoyote ambaye atakuwa faster atalijibu kwa haraka zaidi. Maiki itakuwa inatembea, maiki ninayo mimi sasa hivi, lakini nikiuliza hili swali atakayenyosha mkono nitampa maiki atajibu hilo swali. Bwana, swali la kwanza wadau sasa. Taifa Stars imeshiriki mara ngapi au imefuzu mara ngapi kwenda AFCON na ni mwaka gani, mwaka gani na mwaka gani? Kuna yote hapo swala chap chap. Na chaji na chaji na chaji. Twende hapo.
Bado hajachaji.
Bado. Twende hapo.
Imefuzu mara tatu.
Mwaka.
Nafikiri mwaka 88 na mwaka 2020 na
Au mwaka jana hajafanya.
Kweli?
2019 na mwaka huu 2024.
Tuko swadakta? Tuko sawa sawa. Shehe hapo mbona kama una elimu?
Ah, si ndo maana tujanyosha mkono.
Ah, ya chapu chapu hiyo. Sasa kwa vile mic umeshika wewe sasa hiyo.
Hiyo chapu chapu mpaka
Acha nikupela kwako basi hiyo.
nipe la kwangu.
Tuko kwenye AFCON sasa hivi.
Ndio.
Bingwa wa AFCON msimu ulioisha alikuwa nani? Na alicheza fainali na timu gani? Bingwa wa AFCON.
Ngoja nimpasie share.
Ah. Bingwa wa AFCON msimu ulioisha alikuwa nani na alicheza fainali na nani?
Alikuwa Senegal, alicheza na Misri.
Kweli? Bwana, kama unataka kusikiliza wadau wangu hapa, swala pap, maswala yalikuwa ni mawili tu. Bwana umetoka kusikiliza mijadala kuhusiana na Taifa Stars, lakini vile vile tulikuwa na kona ya mchambuzi. Umetoka kumsikiliza Bwana Lupaso, ameelezea vizuri kabisa. Huyu alikuwa ni mchambuzi wetu katika kijiwe chetu cha Manyanya hapa, na hii ni Mdau Kijiweni. Langu jina ni El Capitano, nauza bora kabisa kupata kutokea. Ibrahim Kemia ndio jina langu. Unaweza kupita katika ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter. Mimi natambulika kama Mkemia_TZA, lakini sasa hivi wamejipatiza jina jipya, wananiita fullback ya mali. Na kaba kama Zimbwe, nashambulia kama Yao Kouassi Attohoula, akili nyingi kama Lusajo Mwaikenda. Unaweza kunipata hivyo katika ukurasa wangu wa Instagram, lakini vile vile unaweza kupita katika kurasa zetu za ZamaradiTV upande wa Instagram, lakini upande wa YouTube unaweza kutupata hivyo kama ZamaradiTV. Channel namba 413 upande wa Azam TV. Fanya kutugusa pale. Kutoka hapa maeneo ya Kinondoni Manyanya, hii ni Mdau Kijiweni. Mpaka wakati mwingine na muda mwingine tena. Chao.